Naitwa Elmanza Abdalla Rashid Gama, katibu tawi la Kisanga CCM kata ya Wazo. Leo ndugu waandishi wa habari na viongozi wa chama tawi la Kisanga na kata ya Wazo, tumetembelewa na mgombea nafasi ya udiwani kwenye kata ya Wazo, na tumeona ni busara kuja kwa mzee wetu, mzee mstaafu Luteni Yusuf Makamba kwa ajili ya vitu vitatu. Moja, kwanza amsalimu; pili, amombe kura kwa sababu ni mzee wetu, ni mpiga kura halali ndani ya kata yetu, ndani ya jimbo letu. Tatu, aweze kumsemea, kumwombea kwa busara zake kama mzee, kwa hekima na busara za ndani ya chama. Tumeona ni busara kwa ajili ya kukutana kwake kuja kuyafanya mambo matatu. Kwa itifaki, naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa tawi la Kisanga kwa ajili ya kufanya itifaki. Karibu sana mwenyekiti.
Huyu mgeni kuja kutembelea, na yeye amekuja kwa sababu kama alivyozungumza katibu kwamba yeye amekuja kupata neno kutoka kwa mzee wetu. Kwa hiyo neno hilo litamfanya yeye aweze kupambana katika mchakato huu wa uchaguzi. Na mimi kama mwenyekiti tumeandaa utaratibu wetu kama kawaida ya kamati ya ushindi. Kamati ya ushindi anayo na sisi tunayo. Kwa hiyo wanachama wote ambao wako katika tawi letu tumewahamasisha na ile kamati ya ushindi kwamba hiyo kazi itafanyika na ushindi utapatikana. Diwani wetu Manyama atashinda. Ndio maana tuko hapa kumuona mzee Makamba, naye ampe kidogo ile nini idhaa ya kusema kwamba sasa pambana utashinda. Mzee Makamba, tumekuja kukuona, samahani kwanza kukusumbua, lakini naamini mbele ya Chama cha Mapinduzi wewe uko ngangari.
Naam.
CCM oye!
Oe.
Oe.
Hayo ndio yametuleta.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tuko nyumbani kwa mzee wetu Mzee Makamba, ambaye pia amekuwa kiongozi wetu, katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na kama sote tunavyotambua, katika taifa letu la Tanzania tupo kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu ambao tunatarajia kufanya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na kwa mujibu wa ratiba ya tume tayari tumesharuhusiwa kuanza kampeni za uchaguzi wa wabunge, madiwani pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimekuja nyumbani kwa mzee wangu nikiwa kijana wake na nikiwa nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kama mgombea wa udiwani wa kata hii ya Wazo iliyoko ndani ya jimbo la Kawe katika manispaa ya Kinondoni, jiji la Dar es Salaam. Na mzee wangu Makamba ni mzee ambaye anapatikana katika mtaa wa Kisanga ulio ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo kwa busara nikaona ni vema nifike kumuona mzee wangu, niweze kumsalimia, kumuomba kura, lakini pia niweze kupata maneno ya hekima na busara ya kunisaidia. Kama mnavyoniona ni kijana kabisa, na chama changu kimeniamini kuniteua kugombea nafasi ya udiwani, lakini ni muhimu kupata busara na maneno ya hekima ya wazee. Na katika wazee tulionao ndani ya kata yetu ya Wazo ni mzee Makamba. Sasa kabla sijamuomba kura na yeye kupokea maneno ya busara, ndugu zangu, nina mambo machache ya kueleza na ni nini kimenisukuma kuomba nafasi ya udiwani ndani ya kata yetu ya Wazo. Sote tunatambua ya kwamba kata hii ya Wazo kwa muda wa miaka 5 tangu 2015 mpaka leo 2020 imekuwa iko chini ya upinzani, na diwani wa kata hii ametokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kata hii pia iko ndani ya jimbo la Kawe ambalo kwa muda wa miaka 10 jimbo hili limekuwa chini ya upinzani likiongozwa na mbunge Halima Mdee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa ndani ya kata yangu ya Wazo, wananchi kwa ujumla, na jambo ambalo limenisukuma na mimi ni changamoto ambazo tunazo ndani ya kata hii ya Wazo. Kitendo na kosa kubwa ambalo walifanya wananchi wa kata hii mwaka 2015, nimekuwa nikipita na kuongea nao maeneo mbalimbali. Wananchi wamejutia na wanajutia maamuzi waliofanya mwaka 2015 kukichagua chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Kuwa chama ambacho kimtoa diwani wa kuiongoza kata hii. Wananchi wa kata hii wana changamoto nyingi nyingi sana ambazo kimsingi wanajuta kwa sababu kwa miaka 5 hawana diwani, na amekuwa ni diwani asiyeshughulika na matatizo na kero zinazowakuta wananchi wa kata ya Wazo. Lakini la pili na kibaya zaidi ni kuwa na mbunge ambaye amekaa miaka 10 badala ya kushughulika na shida za wananchi, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kubwa ni kushughulika na shida za watu. Chama cha Mapinduzi kinashughulika na maisha ya watu. Chama cha Mapinduzi kinashughulika na ujenzi wa barabara na miundombinu. Chama cha Mapinduzi kinashughulika na kuwapelekea wananchi wake maji. Chama cha Mapinduzi kinashughulika na kusomesha watoto wetu bure na kuimarisha ujenzi wa shule na utoaji wa elimu bora. Ndiyo kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi na ndiyo kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa jimbo la Kawe na hasa kata yetu ya Wazo tuna changamoto kubwa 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 ya maji. Maeneo mengi na mitaa mingi, ukiongelea na Kasangwe, ukiongelea Madale, ukiongelea baadhi ya mitaa ya Wazo, hatuna maji. Wananchi hawana huduma za maji. Na sababu ni moja, kwamba mbunge ambaye tulimchagua kwa miaka 10, badala ya kwenda bungeni kututetea, wabunge wengine wa Chama cha Mapinduzi wanasimama kidete bungeni kutetea masilahi ya wananchi wao, lakini yeye akiingia bungeni kazi yake ni kutukana serikali, kazi yake ni kuweka plasta mdomoni, na muda mwingi wa maisha yake anatumia akiwa mahakamani na gerezani. Sasa wanakawe, kwa miaka 10 tumekuwa kama yatima, na ukizunguka ndani ya kata hii ya Wazo kwa kweli tumezorota sana kwenye huduma za kijamii. Ni kwa sababu ya makosa tuliyoyafanya 2010, tukarudia tena makosa hayo 2015. Kata ya Wazo ina changamoto kubwa ya maji. Miundombinu ya barabara ni mibovu. Kuna maeneo mvua ikinyesha hayapitiki. Wananchi hawawezi kutoka kwenda kwenye shughuli zao za uzalishaji mali. Lakini pia tuna changamoto ya hospitali, tuna changamoto ya vituo vya afya. Wananchi wanateseka kupata huduma hizo. Na nimepita na nimeongea na wanawazo maeneo mengi, kwa kweli wanajuta. Wengi wanasema wala mbunge wao hawajawahi kumuona akija hata kuwaelezea ana mipango gani ya kutatua kero walizonazo. Diwani ambaye wamemchagua wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye amemaliza muda wake kwa miaka 5, wananchi wanasema hatujawahi kumuona diwani.
Hata mimi simjui.
Hata mzee Makamba hapa anasema mjui. Tangu amechaguliwa haijulikani anachofanya ni nini. Kero ya maji bado iko pale pale. Wao badala ya kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wanatatua kero za wananchi, kazi yao ni kuitukana serikali, kazi yao ni kubeza mafanikio makubwa ambayo serikali inafanya. Kata ya Wazo tumekuwa kama yatima na hakuna chochote ambacho kimefanyika. Jambo hilo ndilo ambalo limenisukuma mimi na kunipa msukumo kuomba nafasi hii ya kugombea udiwani ndani ya kata hii ya Wazo, ili nishirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya maji, na nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha ya kwamba kero ya maji tunaitokomeza ndani ya kata ya Wazo. Mimi ninaelewa Rais Magufuli anakwenda kushinda uchaguzi mkuu na ataunda serikali, hilo na uhakika nalo, kwa kazi kubwa aliyofanya ya miaka 5. Hawa jamaa kazi yao ni kubeza, wanasema kazi alizofanya Rais Magufuli anawekeza kwenye maendeleo ya vitu. Hivi vitu ambavyo Rais Magufuli anawekeza kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, hawaendi kutumia tembo wa porini, wanatumia binadamu. Barabara alizojenga Rais Magufuli nchi nzima ambazo zinamsaidia mkulima kutoa mazao yake kule mashambani na kuleta kwenye masoko bila bughudha aina yoyote, ni manufaa makubwa kwa Watanzania. Lakini hawa jamaa wao wanabeza, wanasema maendeleo hayo na ujenzi wa miundombinu anayofanya Rais Magufuli hayana maana, alafu wanakuja kutuomba tuwachague. Mimi nina uhakika wa Tanzania wanamuelewa vizuri sana Rais Magufuli. Hapa Dar es Salaam sisi sote ni mashahidi. Watu walikuwa wanatumia zaidi ya masaa 3 kutoka Mbezi kwenda Posta. Mtu anaamka saa 9 usiku, anaingia Posta saa 3 saa 4. Leo hii kwa ujenzi mkubwa na maendeleo makubwa ya ujenzi wa miundombinu, watu wanatumia dakika 20 kufika Posta. Hayo ni maendeleo makubwa ya miundombinu yenye faida na tija kubwa kwenye maisha ya watu. Na ndio maana sina wasiwasi kwamba Rais Magufuli kwenye uchaguzi huu mkuu atashinda kwa zaidi ya 90% na Chama cha Mapinduzi kitaunda serikali.
Na kwa sababu mimi ni mgombea wa udiwani wa kata hii kupitia Chama cha Mapinduzi, sina wasiwasi ya kwamba wanawazo wako tayari kukirejesha Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Wazo, na mimi nitashirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ya kwamba tunatokomeza kero ya maji ndani ya kata yangu ya Wazo. Lakini pia tatizo la miundombinu ya barabara, nina uhakika nitashirikiana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya halmashauri, lakini pia na mbunge ambaye naamini Askofu Gwajima, mbunge aliyeteuliwa, mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kwa upande wa jimbo la Kawe, sina wasiwasi kwa sababu kwa miaka 10 hakuna Halima Mdee alichofanya ndani ya jimbo la Kawe. Nina uhakika ndugu Josephat Mathias Gwajima atachaguliwa kwa kishindo na nitashirikiana naye kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya barabara, kero za maji, kero za elimu ndani ya kata yetu ya Wazo kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme nimeamua kwa dhati kabisa kuwatumikia wananchi wa kata ya Wazo, kushirikiana nao, na tutafanya kazi hii usiku na mchana. Na ndio maana leo hii niko kwa mzee Makamba ili mzee wangu atoe maneno ya busara ya kunisaidia, anipe ushauri, anipe maelekezo, na kwa sababu nina nia ya dhati na nikishirikiana na wazee wangu hawa kiwemo mzee Makamba, mimi naamini tutafanya mambo makubwa. Na niwaambie wanawazo wakae mkao wa kupokea utumishi uliotukuka wa kuwatumikia, wa kushughulika na kero na matatizo walionayo. Sijaja kupoteza muda, tumekuja kuwatumikia wanawazo. Na mimi niseme kasi alionayo Rais Magufuli, wagombea wote wa CCM kuanzia ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani wamechujwa, wamethibitika na wako tayari kupambana kwa kasi alionayo Rais Magufuli ili tuhakikishe ya kwamba tunatatua kero tulizonazo huku chini. Tunapochanganya na kuchagua diwani wa upinzani au mbunge wa upinzani, tunachelewesha maendeleo sana kwenye maeneo yetu. Na wanawazo ni mashahidi ya kwamba kitendo cha kukosea mwaka 2015 hakuna chochote kilichofanyika ndani ya hii kata ya Wazo. Kwa hiyo niwaombe na Watanzania wengine popote walipo, tukitaka kupata maendeleo kwenye maeneo yetu, kwenye kata zetu, kwenye majimbo yetu, tuchague diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na CCM. Tukiweka watendaji hao wakubwa watatu kutoka Chama cha Mapinduzi, chama chenye ilani, chama kinachojua namna gani kifanye na kiwekeze namna gani kwenye ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya manufaa ya watu, maendeleo kwenye maeneo yetu yatakuwa ya uhakika na yatakuja kwa kasi sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, hakuna tochi itawaka ikiwa utachukua betri moja afu ukaweka na gunzi. Hiyo tochi haiwezi kuwaka. Tukitaka maendeleo kwenye maeneo yetu, tukubali ya kwamba lazima tupate diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kuleta maendeleo makubwa kwenye maeneo yetu. Asanteni sana, asanteni sana.